Naitwa Karama Kaila, katibu mwenezi wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, naangalia Icon TV.
Tukio lililotokea leo asubuhi, ukimuondoa mbunge wa jimbo la Kinondoni Maulidi Saidi Mtulia, wabunge wengine hawakuingia ukumbini, na wengine walipokuja kuingia wakaamua kuvaa nguo nyeusi. Jambo zuri kwao, kwa kuwa wanabaini kwamba kuna msiba kwao, sio tatizo kwetu sisi. Lakini jambo la muhimu, kaimu katibu mkuu, pamoja na kufikia hapa, na mimi na hakika miongoni mwa wale ambao hawakuingia bungeni asubuhi walishakuja zaidi ya mara tatu mara nne kwa siri siri kwenda kuomba kwa Profesa Lipumba kwamba wao hawana tatizo na yeye isipokuwa tatizo na katibu mkuu. Wamemfuata nyumbani kwake, wengine nimewapeleka mimi binafsi. Sasa hatuwezi kuwa na wabunge, kaimu katibu mkuu, usiku rangi nyingine, mchana rangi nyingine. Lazima tuwe na wabunge wanaojitambua. Maulidi ameamua kujitambua leo na ametupa mwaliko, sio tu kwamba amehudhuria kwenye kuapishwa wenzie, lakini pia ametupa mwaliko kama viongozi wa chama, na spika akasema wazi, nimepokea mwaliko wa wageni wa Mheshimiwa Said Mtulia, viongozi wa CUF. Hakuna muda wa kuelezana, kaimu katibu mkuu. Umepata tabu sana kukifikisha hiki chama hapa kilipofika. Sasa palipobaki watu wachague. Yule mzee yule mwenyekiti wa Mtwara mjini, hebu simama. Wanachama mnamuona huyu mzee alitekwa huko Naliendele, wakatupotea huyu na wenzie akiwemo huyo Kulaga zaidi ya wiki. Walipata vipigo vya ajabu. Wabunge wengine wanaokuwa wabunge leo hawajawahi hata kufinywa kwa sababu ya CUF. Sasa wakitokea watu wanawachezea watu waliokifanya chama kisimame, kaimu katibu mkuu, hebu fanya kama uliofanya iliyopita. Hatukuwaonea viti maalum, na wabunge wa jukwani pia sio wakubwa kuliko chama.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.